Kuna nguvu ya Mungu na kuna Mungu aishie mbinguni, anaweza akakusaidia katika maisha yako. Na wacha nikwambie mpendwa, maisha yako inamhitaji Mungu. Hiyo maisha unakaa sio mpango wa Mungu, maana ingekuwa mpango wa Mungu haungekuwa unaumia. Ndio maana mimi huwa wakati mwingine na wahurumia wanaokwenda kutafuta maisha kwingine, kama kwenda kwa waganga. Wacha nikwambie mpendwa, maisha iliyo ya kudumu na maisha inaweza ikakusaidia na isaidie familia na watoto wako ni maisha tu ukiwa ndani ya Yesu peke yake. Hiyo ndio maisha inaweza ikakusaidia na ikasaidia mke wako na watoto wako na kizazi baada yako. Unajua, ukiangalia maisha ya watu wengi haiwaendei vizuri, na mambo mengi yamekuwa magumu sana katika maisha ya mwanadamu. Na ukiangalia katika dunia ya leo, mambo mengi, kuna shida kubwa. Watu huwa wanajiuliza, jamani, nitakimbilia wapi? Lakini leo nimekuletea jibu mpendwa, mahali pa kukimbilia papo mpendwa ni kwa Yesu. Hapo ndipo unaweza ukakaa na ukatulia na maisha yako ikatulia vizuri. Maana hata mimi nimejaribu mambo mengi. Kuna watu hata wamejaribu hata kwenda kwa waganga, wanaambiwa kuja tuosha nyota yako ipate kuwa nzuri. Akienda kule anaambiwa leta kuku mweupe tumchinje, damu imwagike ili nyota yako tuisafishe ipate kuwa sawa. Unaenda pale unachinjiwa kuku, damu inamwagika, unapewa masharti. Matokeo yake unashindwa kushika ile masharti, unarudi pale pale. Na ujue hakuna kazi ya shetani yoyote ambayo hautalipa. Shetani akikupa kitu utarudisha tu, upende usipende, mpendwa, tena kwa machozi. Ndio maana hata wale wanakwenda kutafuta utajiri ama mafanikio kwenye upande wa mwovu shetani kwa wataalam ama wale waganga, mwisho wake ni mauti, anakufa mapema. Kwa nini? Haishi kulingana na mpango wa Mungu. Unajua, wacha nikupe siri leo, wacha nikupe siri itakusaidia. Damu inapomwagika mahali popote pana maagano, ina nguvu ya aina yake. Ndio maana ukienda kwa mganga anakuambia leta kitu kiko uhai ili achinje, ili damu imwagike, mfanye mapatano pale, yani agreement, ndio aweze kukutibu ama aweze kuosha nyota yako kama unataka ioshwe. Lazima damu imwagike pale, hata kama ni ya kuku itamwagika, hata kama ni ya mbuzi itamwagika. Kama unataka ioshwe hiyo nyota yako, lazima damu itamwagika pale, maana hakuna maagano hata kwa shetani pasipo damu. Wewe umeshajiuliza kwa nini shetani anatumiaga damu? Mbona usiende kwa mganga uambiwe leta pesa tu? Mbona asikwambie namna hiyo? Kwa sababu anajua maagano ya damu ni ya kudumu. Ndio maana anatumia damu za wanyama, anakupumbaza, unakaa kule ukimtumikia. Ndio maana naye Mungu akiwa mbinguni akaona hila za muovu shetani, naye Mungu akatoa damu iliyo bora ambayo inaweza ikafanya mwanadamu maisha yake ipate kuwa mazuri. Kama kwa mganga unaenda unaambiwa toa mbuzi na kuku, anachinja. Kwa Mungu hakuna mbuzi utakayopeleka uchinje, hakuna kuku utakayopeleka. Utakwenda pale chini ya msalaba, damu iliyomwagika pale msalabani ikuoshe dhambi, upate maagano iliyo bora na Mungu wako, ili maisha yako ipate kusimama vizuri. Yaani damu ya Yesu ikufunike, utembee nayo, uone ulinzi wake.
Kama shetani anatumia damu ya kuku na wanyama na wanadamu wanasifia hao waganga, je, damu ya Mungu si ndio ina nguvu zaidi? Maana ni ya mwanadamu asiye na dhambi. Kwa nini wende ukatafuta usaidizi kwa mganga ili hali Mungu yupo? Kwa nini wende ukaoshewe nyota yako kwa mganga ili hali Yesu alimwaga damu yake pale msalabani ili apate kufanya mafanikio yako ipate ya kudumu, ufanikiwe na idumu. Unajua katika pande zote kuna damu inayotumika. Ukienda kwa shetani anataka damu, aidha ya mnyama ama ya mtoto wako ama ya nani, anataka damu. Ukienda kwa Mungu, Mungu anakuambia nimeshatoa mwanangu, damu yake ikamwagika pale msalabani, ili ukisha muamini hiyo damu ikuoshe uwe safi, ikufunike uwe salama. Sasa ni wewe uchague utakwenda kutafuta damu ya nani ikusimamie ili maisha yako ipate kusimama vizuri. Maana pande zote kuna damu. Hata ukienda kwa mganga lazima achinje kuku. Kuna mahali ambapo damu haitumiki, hakuna. Na ndio maana sisi tunakuhubiria habari ya damu iliyo bora inayonena mema. Wacha ya shetani ya kuku inanena mabaya. Unajua damu ya kuku ya mganga na mchawi inanena mabaya juu ya maisha yako, lakini damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani inanena mema juu ya maisha yako. Ukiipokea maisha yako inakuwa salama na amani, unapata kuishi hii dunia ukiwa salama kabisa, na unahakikishiwa usalama wako na watoto wako na kizazi baada yako. Maana ile damu ikikufunika, hakuna silaha yeyote inaweza ikafaulu juu yako. Maana Mungu atakufunika kwenye mabawa yake, maana umefanya agano lililo bora. Hakuna mahali ambapo hakuna maagano. Hata ukienda kwa shetani atakupa siri, atakwambia tunza hii siri, usipotunza hii siri utaharibikiwa. Mganga anakuambia namna hiyo, anakuambia huo unalala, usilale kitandani, lala kwenye sakafu. Anakuambia nenda ukachinje mbuzi, nenda kafanya ABCD, na anakuambia hiyo ni siri, ukitoboa hiyo siri unaharibikiwa. Sasa kuna haja gani kukaa na siri ambazo hazina maana yoyote za kukuharibu? Kwa Mungu hakuna siri, anakuambia ni pale msalabani. Yesu ako pale, damu yake iko pale, nenda kapiga magoti, hakuna siri. Pokea damu ya Yesu ikuoshe, maisha yako ipate kusimama vizuri. Ndio maana watu wote waliokataa kumfuata Yesu na damu yake, maisha yao imewaharibikia. Kuna maisha mema kwa watu ambao hawajaipokea damu ya Yesu. Maisha yao inaoharibikia kila kuchao, kila siku wanalia usiku na mchana, sio magonjwa, sio ndoa zao, sio kazini, sio wapi, ni kilio tu mpaka mwisho. Unapata kwenda kutafuta hata pombe unywe ili upate amani. Unafikiri watu wanakunywaga pombe kwa sababu ya kupenda? Hapana, wanatafuta amani na starehe, maana haipatikani hivi hivi, lazima atoe pesa. Ukishakataa mpango wa Mungu lazima uteseke, lazima. Hii maisha ya dunia, ukimkataa Mungu akuongoze, ukae upande wa muovu shetani, utateseka tu, utalia usiku na mchana. Wengine wanaona hata heri kufa, anakunywa sumu, anatoa uhai wake. Na unijue ukikatiza uhai wako hapa duniani, wacha nikwambie mpendwa, utahukumiwa. Maana hakuna mahali Mungu amekuruhusu utoe uhai wako. Kutoa uhai wako, hata ujining'inize kwa kamba, ujinyonge, hiyo ni hatia na ni dhambi. Na ndio maana Biblia inasema, Yesu anasema kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo 11 mstari wa 28, anasema haya, njooni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Je, umelemewa na mizigo gani mpendwa? Nenda kwa Yesu akakupumzisha. Watu wamebebana.
Mizigo mizito hii dunia. Wengine wanaenda barabarani wakiwa wanaongea peke yao, unaona mdomo ni kama unasema kitu, lakini sauti husikii. Unauliza, kwani fulani ameshakuwa mwenda wazimu? Sio kwamba amekuwa mwenda wazimu, hapana, ni matatizo ya dunia hii inafanya aende akiongea peke yake barabarani. Matatizo. Watu wamekaa kama wenda wazimu, mtu anaongea peke yake. Ndio maana Yesu akasema, haya njooni nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito ya dunia hii, nami nitawapumzisha ili mkae salama. Kwa nini uhame nyumba yako wende ukakunywa upombe usiku kucha ili upate amani? Hiyo mizigo yote si upeleke kwa pale msalabani kwa Yesu, maisha yako ipate kusimama vizuri. Na Yesu hahitaji pesa. Ukienda kwenye baa utakwenda kununua pombe, pesa imekwisha na amani haujaipata. Umejaribu kuitafuta haipatikani. Umekuja usiku wote, bado asubuhi ukiamka pombe ikiisha, matatizo yako pale pale, haijaondoka. Wanafikiri ukinywa pombe ndio matatizo itaondoka? Haiwezi toka. Hata utue nini, hata unywe nini dunia hii, matatizo haiwezi toka. Matatizo inaondolewa na Bwana Yesu peke yake, na hahitaji pesa. Ni we umpe moyo wako autawale. Hapo ndipo atakuondolea matatizo na shida ya aina yoyote, masumbufu na masumbuko ya dunia hii yote anaiweka kando. Unakuwa mzima ukiwa salama na ukiwa na amani bila shida yoyote. Unafurahia maisha yako bila gharama yoyote ya pesa, unafurahia maisha. Lakini starehe za dunia zina gharama kubwa. Lazima uende kwenye baa utumie pesa yako uliyotolea jasho usiku kucha ama mchana kutwa. Pesa imeisha, amani haujaipata. Pesa imeisha, ndoa yako haijasimama. Mahali mlikosana na mke wako jana usiku, ukaenda kwenye baa kunywa, ukamuondokea, asubuhi ukija, matatizo mahali ulipoiacha utaipata hapo hapo. Afadhali ungekaa usuluhishe, umuite Bwana Yesu ili apate kuleta amani kwenye ndoa yako. Hapo ndipo ungesaidika mpendwa. Lakini kuondoka uende kwenye baa ukakunywa, pesa umemaliza na amani hujapata, nyumba yako bado imeharibika, huo ni na tunaitaga upuzi, hujielewi mpendwa. Ndio maana Yesu anasema, haya njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito ya maisha. Watu wengi wamebebana mizigo mpendwa, huwezi kuamini. Wengi wanatamani kufa, na ndio maana unaona haya madawa ya kulevya yako duniani. Usije ukafikiri nini, watu wanafikiri watapunguza mizigo yao kwa sababu ya kutumia madawa za kulevya. Huwezi punguza mizigo ya maisha kwa madawa ya kulevya, huwezi punguza mizigo. Utakula hizo madawa za kulevya na bado mizigo utabebana tu, itakulemea tu, upende usipende, mpendwa. Maana madawa za kulevya hazikuja ili ziondolee mwanadamu mzigo. Ni shetani alileta mbinu ya kuharibu watu wa Mungu, akiwadanganya ati anaondolea mizigo, ati na matatizo, kumbe hakuna kitu anachoondoa, ni hewa, kuna kitu anachofanya. Wacha nikwambie mpendwa, utateseka mpaka lini? Utatafuta amani mpaka lini kwenye baa na kwenye madawa za kulevya? Amani umeshaipata hiyo miaka yote umekaa ukilewa, hakuna amani umepata. Unajaribu tena kuacha, huwezi wacha. Shetani ameshakukamata kabisa, akakufunga minyororo. Sasa unajaribu kujitoa huko, kujinasua, huwezi. Unauliza utatoka huku namna gani? Mpendwa, shetani ni mbaya na amewashika watu wengi akawafunga, lakini Yesu ameshuka leo ili apate kukufungua, ili upate kuwa uhuru, upate kuwa huru, Ili Bwana apate kukutawala mpendwa, ili maisha yako ipate kusimama vizuri.